Ukawe nasi tena tunapoangalia maandiko yako. Nami nakiri ya kwamba hakuna binadamu awezaye kuyafafanua inavyotakiwa kama hutamjalia. Basi neema yako ikawe na kila mmoja wetu, wewe ukanene upendavyo kupitia mtu. Na baada ya hapa kila atakayeguswa akiri ya kwamba wewe ndiye uliyenena na wala sio mwanadamu. Ubinadamu wetu ukakae pembeni ili Roho Mtakatifu achukue hatamu. Utukufu ubaki kuwa wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ikiwa unaandika somo la leo lina kichwa kinachosema Yesu aonekana mtaani. Nimesemaje? Yesu aonekana mtaani. Kuna wakati fulani nadhani mliona hii, kuna bwana mmoja alikuwa ni mzungu mwenye nywele ndefu, alafu akawa amevaa rubega ya Kimasai, akawa anakatiza mtaani. Picha zake zilisambaa sana mitandaoni, watu wakisema Yesu huyo anakatiza, Yesu huyo, Yesu huyo. Sasa leo mnisikilize kwa akili iliyofunguka, sio akili iliyofunga. Kuna akili iliyofunguka na akili iliyofanya nini? Iliyofunga. Watu wengi wanahusianisha uzungu na Yesu. Msichanganye mafaili. Hizi picha ambazo tunaziona tukasema ni Yesu, tulichorewa na wakoloni na ndio waliotuletea Ukristo. Kwa hiyo wakatuchorea tu ile picha, kwa hiyo na sisi tukaamini kwamba ndivyo wanaofanana vile. Lakini kiukweli hafanani vile. Yesu ni Myahudi na Wayahudi sio wazungu. Hata hivyo Wayahudi wa zamani sana walikuwa na ngozi yenye uzito huenda karibu karibu na Waarabu au na sisi. Sasa ikatokea umetokewa usiku na mtu mweupe mwenye nywele ndefu. Ukimuona mkemee kwa jina la Yesu. Maana huyo sio. Sasa wakatokea kina Yesu feki wengi sana. Nadhani wale ambao wataangalia hili somo baadaye official, sio hili live, lile ambalo tuna post baadaye official, tutaweka na link ya somo langu ambalo nimefundisha kuhusu Yesu feki anaitwa Maitreya, ambaye alikuwa na nabii wake anaitwa Benjamin Creme. Amekuwa akisambaa duniani. Maitreya kabla ya New World Order kutokea, lazima dunia yote iunganishwe kwa habari ya ibada kwa kutumia kitu kinachoitwa New Age Movement, vuguvugu la kizazi kipya ambalo lina nguvu zake kwenye dini, lina nguvu zake kwenye muziki, lina nguvu zake kwenye sanaa. Na utagundua unapoangalia katika muziki kipya, hasa hizo hip hop na nini, karibia dunia yote wana style inayofanana wote. Leo ni kuweza kuwaunganisha watu. Lakini kabla ya hapo, huyu Maitreya atakuja na ametabiriwa kwenye kitabu cha Mathayo, tutaiangalia hiyo. Ametabiriwa kwenye kitabu ambacho tunakisambaza sasa hivi cha Pambano Kuu, tutakisambaza leo mchana, kila mmoja apate nakala yake. Ametabiriwa pale, ameelezewa jinsi atakavyokuja huyu Maitreya, lakini pale hatajwi kama Maitreya, anatajwa kama Yesu fake, na ameshaanza kutokea baadhi ya watu. Tabia yake ni kwamba anapokuja, kwa kuwa shetani hajapewa uwezo wa kuisoma jamii na kuielewa vizuri. Narudia tena, hapo ulipokaa shetani hajui mawazo yako mpaka utamke. Kwa hiyo unajiloga mwenyewe kwa kutamka shida zako. Ile tunasema leo nimepigika sana, ndio anajua kumbe amepigika, ngoja nimuongezee mapigo. Huwa hajui. Ila kwa vile ni mwanasaikolojia mkubwa, amedili na binadamu zaidi ya miaka 6,000, akitusoma tabia. Ikiwa tu mwanasaikolojia wa kawaida anaweza kukutazama tabia zako akapredict tabia na akakuelewa kwa 60%. Sembuse ambaye ameishi na binadamu zaidi ya miaka 6,000. Kwa kuna saa anaweza akatabiri. Akikuona umeshika hivi, anajumlisha matatizo yako 10. Anasema litakalo msumbua kati haya matatu lazima moja wapo ni hili. Kwa hiyo anajaribu kulileta. Hata kwenye dhambi, shetani hajui dhambi yako ambayo inakusumbua kubwa ni ipi, haelewi. Kwa hiyo anachofanya, anakuletea dhambi kama 9 hivi au 7 au 5. Tuko sawa eh? Kwa hiyo anaangalia ni ipi ambayo unaisindikiza kwa macho ya ndani. Kwa hiyo anakuletea kwanza, analeta bia. Akikuona tu na unaanza kuifuatisha, anajua ndio ya kwake hii. Kwa hiyo anairudisha, anairemba sasa. Alafu anakuletea muziki. Si mnakafahamu hata hivi nilivyosema kameshapigwa kwenye akili yako.
Kanaletwa hako, mwisho anasema basi kwa najua. Sasa hii movement ya New Age au ya kizazi kipya, huyu Maitreya, huyu Yesu feki hajokeaje? Kwa anachofanya anakuja kujitokeza watu, alafu analeta matangazo yake ili aone inamshtukia au inamkubali. Tumeelewana? Kwa video link ambayo tutaiweka kwenye official video, nimeweka matukio kadhaa ambayo ameonekana duniani kwenye nchi mbalimbali, Japani, Kenya, karibia dunia yote, mpaka Sudan, mpaka nchi za Kiarabu ametokea. Baadhi ya watu wameripoti kumuona ukutani. Yaani umetulia tu namna hii ukutani, unashangaa picha yake hiyo pap inatokea. Kwa hiyo wameripoti, na baadhi ya maeneo ametokea kwa watu wengi wapo kwenye ibada. Kwa mfano Kenya alitokea kwenye ibada, akaja ghafla, watu wanasali, akatokea ghafla kama hewani hivi, unamuona amening'inia hapo, na watu wengi wakaanza kunena kwa lugha, watu wakaanza kubarikiwa. Mmenielewa nikisema hivyo eh? Wakaenda hapo wanabarikiwa na nini. Ametokea Japani. Wengine wanakiri kwamba television ilikuwa imezimwa, TV, ghafla kashangaa iko on. Ilipokuwa on kuangalia, wakamkuta yuko pale. Sasa ule wakati alipotea, baada ya kusikia zile kelele, wahubiri wakaanza kuongea, wakawaambia watu, jamani, sio Yesu halisi, ni fake. Akapotea, ametulia kabisa, ana muda mrefu hajatokea, ila baadhi ya watu wamekiri kumuona pia. Atakuja kutokea tena wakati dunia ikiwa kwenye changamoto kubwa ya vita na njaa, watu wakitafuta majibu ya shida zao bila kuyapata, ndipo atakuja kujitokeza tena akijidai analeta suluhisho kwa watu. Je, utaweza kustahimili? Tuacheni unafiki na uongo, tuongee ukweli. Mtoto wako unamuona anakaribia kukata roho kwa sababu ya ugonjwa ambao umeshindikana kutibika, alafu anajitokeza kiumbe anakuambia mimi nina uwezo wa kumponya mtoto wako, na unavyobisha unashangaa amemponya mtoto mwingine kwenye kitanda pale pale hospitali wa jirani yako, alafu anakuja anakuambia zamu yako. Jamani, kibinadamu si unasema songa mbele. Kuna vitu kadhaa tuvizingatie. Utaangalia Biblia inavyosema. Kuna vitu kadhaa usije ukavifanyia kazi au ukaingizwa na mtego. Ukakuta unaomba Mungu akupe hela, umefunga na kuomba Bwana akupe hela, una changamoto ya pesa na umemuomba Mungu akupe pesa, na ukashangaa unaingia chumbani kwako unakuta boksi la hela au bahasha ya pesa, usizichukue. Sio Mungu huyo. Usije ukasema nimejibiwa maombi yangu. Mungu hajibu hivyo. Hapana. Mungu atakujibu hilo ombi kwa njia zifuatazo. Moja, atabariki kazi za mikono yako ili uweze kupata fedha. Hiyo ndiyo njia ya mbili. Anaweza akatuma binadamu wenzako kukupa msaada. Lakini ukashangaa tu ile unasema kwa jina la Yesu Baba, fungua milango nipate ada ya mtoto wangu. Ile unasema amina. Pochi ya usichukue. Imetoka kwa shetani. Huwa majini ndio yana tabia ya kuwapa watu hela kwa staili hizo. Au unaomba chakula ukashangaa mchele huu usile. Hapana. Sasa utendaji wa Mungu lazima uelewe. Mtu akisema amekutana na Yesu mtaani, lazima tuangalie kukutana naye kuna vigezo vya kibiblia. Lakini andiko la kwanza limetuambia alikuja kwa walio wake, Yohana 1:11. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Yaani kuna staili ambayo alikuja mpaka walio wake walishindwa kuelewa kwamba ni yeye. Yesu alipofufuka, baada ya kufufuka kwake, alitokea watu, sio uongo, aliwatokea watu na alitokea watu zaidi ya 500. Kwa hiyo kuna ushahidi wa kutosha kwamba alitokea, na huwezi ukasema wamebumba, wametengeneza hii story. Huwezi kutengeneza story ya watu zaidi 500. Watu zaidi ya 500 wote uwadanganye, utengeneze watu zaidi ya 500. Unaweza kutengeneza watu wawili, watatu, wanne, watano, 10, 20.
Lakini watu zaidi ya 500 wote wanakiri Yesu aliwatokea, na ni baada ya ufufuo, sio baada ya kupaa. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Baada ya ufufuo, sio baada ya kupaa. Baada ya kupaa utaangalia anatokeaje kwa watu. Na hizi story ambazo tunazipata, je, ndio zenyewe? Jamani, hata Tanzania zimetokea, Kenya zimetokea, watu wametokewa na Yesu. Sasa hata nyinyi si mnafahamu? Si kuna watu walitokewa na Yesu jamani? Kuna mwingine jua liliingia chumbani. Sasa msikimbilie kwa hukumu hawa watu jamani, wahukumuni kwa Biblia. Alitokea Yesu zaidi ya watu 500. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ndugu yangu unaweza ukanisomea Wakorinto wa kwanza sura ya 16 fungu lile la 6.
Wakorinto wa kwanza sura ya 16 fungu la
Sura ya 15, sura ya 15 fungu la 16.
sura ya 15 fungu la 6.
Ndio, fungu la 6.
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala.
Wakati hili fungu linaandikwa, Mtume Paulo anawaambia jamani, Yesu ni halisi, Yesu amefufuka, aliwatokea ndugu zaidi ya 500. Baadhi ya hao ndugu kama mnabisha, Paulo anawaambia wengine wako hai mpaka leo, nendeni mkawaulize hilo tukio alikutokea. Ni kweli baadhi wamekufa, lakini hawa wapo. Yesu aliwatokea kabisa, aliwatokea kabisa. Baada tu ya kufufuka kwake, wa kwanza ambaye tunaona rekodi yake kutokewa na Yesu alikuwa ni Mariamu. Kitabu cha Yohana 20 fungu la 15. Nitakutajia ili unapokutana na mtu anayekuambia Yesu amenitokea, nitakutajia baadhi ya mafungu ili uanze kuyaandika, utajisomea mwenyewe nyumbani.
Yohana 20 fungu la 15.
Fungu la 15. Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini?
Mama.
Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
Fungu la 16.
Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni.
Rudia tena 16, uzingatie vituo hapo. Kuna alama ziko hapo za msingi sana hapo.
Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni.
Rudia tena uzingatie vituo.
Yesu akamwambia Mariamu.
Ndio. Sawa sawa.
Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni.
Ndio. Wakati Yesu amefufuka, huyu mama anamtafuta. Si mlisikia ile story ya hawa mama tuliiongea hapa juzi eh? Ilikuwa wampake mafuta siku ya Ijumaa, Sabato ikaingia. Kwa hiyo ikabidi waache ile habari, maana iliwapasa kupumzika siku ya Sabato. Kwa hiyo mtu anayekuambia kwamba baada ya Yesu kufa Sabato imeondoka, haelewi ya kwamba bado Sabato ilishikiliwa. Haleluya. Yuko hapo na wakarudi wakasubiria siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma, Jumapili alfajiri wakadamka kufika pale kwenye kaburi ili waweze kutoa lile jiwe. Tena wengine walikuwa wanaongea wanajisemesha wenyewe, tumedamka asubuhi, tuko akina mama peke yetu, hakuna wanaume hapa, nani atakayetuondolea jiwe? Lakini wakajipa moyo wakasema twende tu hivyo hivyo. Wakafika pale wakagundua jiwe limeondolewa na maiti haipo. Ilikuwa ni kawaida zama hizo kuibiana maiti. Kama leo unavyosikia watu wanang'ania maiti inazuiliwa haizikwi, maana kesi iko mahakamani. Upande wa mke wanasema azikwe huku, upande wa mume wanasema azikwe huku. Kwa hiyo mahakama inasema wekeni mochwari kwanza tuone nani ana haki. Zama hizo ilikuwa watu wanabishana, wakibishana wanakwenda kuzika. Wakizika, wale upande wa pili wanasema sisi tutakuja usiku kuchukua mwili, tukazika kijijini kwetu. Wanakuja wanatoa jiwe wanazika kijijini kwao. Sio yule bwana aliyetoroka usiku mliyemsikia Kinondoni, ambaye watu waliiba jeneza, alafu polisi wanataka kumkamata yule jamaa mwizi akajidai ni mfu aliyefufuka. Akaweka jeneza kichwani, wenzake wamekimbia, polisi wanaposogea jamaa anaongea mwenyewe, niliwaambia wanizike kijijini, wamegoma, nimeamua nikajizike mwenyewe. Kwa zama hizo ilikuwa kawaida kuibiana maiti, kawaida kabisa. Ukiona histori unaweza kusema ni kitu cha hapa, ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo aliyofika akaona jiwe limeondolewa, maiti haipo, akasema kuna watu wamekuja kumuiba. Ghafla Mariamu anasikia, anamuona mtu pale. Kulikuwa na watu wanaitwa watunza bustani, yani hiyo ni lugha ya kiutu uzima. Leo tungewaita watunza makaburi. Wao kazi yao ni kutunza makaburi, na wale watu walikuwa wanapewa pesa ili waweze kuiba maiti. Ndio maana alivyomuona tu akasema huyu ni mtunza bustani huyu. Akasema umemweka wapi bwana wangu? Kama ni wewe uliyemuiba niambie umemweka wapi. Nikana kwamba sema tunajua huwa mnapewaga hela alafu mnachukua maiti mnaficha. Ila usinifiche, niambie umemweka wapi. Sasa angalia fungu la 16, Yesu akamwambia Mariamu. Nukta. Ndio maana nikamwambia jamaa zingatia hiyo kwa sababu ina maana kubwa. Naomba wote mnitazame muweze kuelewa. Juzi nilikuwa hapo Shoppers, napita tu nikasikia mtu ananiita jina langu. Nikageuka, lakini kwa jina ambalo alivyoniita nikajua kabisa ni mtu ambaye ananifahamu tangu utoto. Nikisema Pastor Mmbaga, najua wewe tumefahamiana juzi tu. Ila kuna jina na sitakwambia, maana nikikwambia hapa sasa. Alivyoliita kulikuwa na kagiza kidogo, nikageuka. Nani huyu? Ikabidi nisogee karibu kumwangalia, kweli ananifahamu tangu utoto. Ukisikia hapa anasema Yesu akaita Mariamu. Alimuita kwa sauti na jina la kwake la kijijini. Ndio maana Mariamu na yeye akatambua huyu sio mtunza bustani, akamuongelesha lugha ya nyumbani. Haleluya. Mtu akijidai najua anakufahamu vizuri, kuna lugha kumuongelesha atachanganyikiwa. Aliposikia sema Mariamu, maana kuna namna walikuwa wanaitana. Mariamu akageuka sema, mbona sauti kama ya kwake? Mbona ameniita kwa ile style? Sisi wa Afrika hasa wa Nigeria ndio tuna hii kitu. Sijui na Wasukuma mtaniambia, nadhani pia Wasukuma, lakini wa Nigeria ndio nawaona zaidi, nahisi na Wasukuma, nahisi. Wa Nigeria, watu wa Nigeria wakikutana, wale ambao wanafahamiana, kuna jina la utani huwa wanaitana. Alafu unamsikia na yule naye anajibu. Anapojibu yule wanaongea, wanacheka kwanza, ndipo waanze kupiga stories za walikotoka. Wanyantuzu nao si wanafanyaga hivyo hivyo. Nkoi. Mwashimba. Yule anapokea naye anajibu. Ndivyo walivyo. Waebrania nao walikuwa na staili yao. Nikurudishe kidogo hapa ili upate huu muktadha. Unakumbuka Sauli alivyotokewa na Yesu, eh? Ni kati ya matukio pale barabarani. Akamuita Sauli, Sauli, mbona? Kilichomshtua Sauli ni lugha iliyotumika. Yesu alitumia lugha ya Kiebrania lakini ya Galilaya. Hata sisi Kiswahili tuna Kiswahili cha Mwanza, kuna cha Moshi, si ndio hivyo jamani, eh? Kuna cha Tanga, kuna cha Mtwara. Na Waebrania nao walikuwa na lugha ya siku ile. Unakuta Petro anaambiwa hata usemi wake wafanana, kwamba mbona naongea kama Kiswahili cha Kisukuma, mbona kama cha Kikuria? Alafu tunamwambia wewe Mkuria anafanya nini? Anakataa. Tukimwambia sema chakula anasema chakula, lakini anakataa. Kwa Sauli alivyoitwa siku ile, alimuita Shaul, Shaul. Akashtuka, Wote hapa Wagiriki wananiita, wameshindwa kutamka Shaul, wananitamka Paul. Ndio Waswahili tukasema Paulo. Huyu mbona anaongea lugha ya kwetu? Ikabidi amuulize, ni nani wewe Bwana? Mbona unaonekana unanifahamu ndani kabisa? Akasema ni mimi Yeshua. Hakusema Yesu. Hii Yesu ni ya mtaani. Aliongea ile ya kwao. Ni mimi Yeshua. Akasema yule ambaye namuita muhuni fulani aliyetokea, sema ndio yeye. Basi wewe ni mkubwa kuliko mimi. Niambie nifanyeje? Nimekubali. Leo umeshinda. Hii vita imenishinda. Yesu anamwambia Mariamu, Mariamu. Mariamu akasema hapana, ni yeye. Naye akasema kama ni yeye, ngoja nimsemeshe kwa staili ambayo tulikuwa tunaitana. Akasema Raboni. Hebu soma fungu la 17. Aliposema Raboni nini kikatokea?
Yesu akamwambia, usinishike.
Stop. Ina maana anataka kufanya nini? Wenzetu walikuwa wanasalimiana kwa busu takatifu. Kwa aliposema Raboni, akarukia. Yesu akarudi nyuma, usinishike. Na akatoa sababu, anasema kwa sababu bado sijapaa kwenda kwa Baba. Yaani maana yake hii vita ambayo nimekwenda kupiga na hii vita ambayo nimeshinda, yuko wa mwisho ambaye anatakiwa anithibitishe ya kwamba kweli nimelipa deni lote. Haleluya. Sasa usije ukanishika hapa alafu ikatokea deni sijalipa. Ila we nenda ukawaambie ndugu zangu. Nataka kusema nini hapa kabla sijavuka Yesu kuonekana? Ndugu yangu unanitazama, lazima uwe na uhusiano binafsi na Yesu. Acha uhusiano wa kupitia watu. Pastor, unamaanisha nini? Kuna Yesu wa mama yako, muache yule ni wa mama yako, mama yako ana Yesu wake. Lazima uwe na uhusiano na Yesu wa kwako. Sina maana kwamba ni Yesu tofauti, labda mama ana Yesu wake tofauti, baba hapana. Na maana kwamba huyu Yesu ambaye mama yako amekufundisha, baba yako amekufundisha, lazima umfanye kuwa wa kwako. Uwe na uhusiano na yeye, muwe mnapiga story na yeye, uwe unamwambia shida, muwe na lugha ambayo mnaelewana, ambayo hata ukipiga magoti hivi Yesu anasema ai, Masindoki huyu. Hii style ni ya Masindoki, sio hii, sio mwingine huyu. Sio unataja malaika mpaka wanakazana kusimulia. Ni fulani, sema yupi? Wa Kikuyu. Mariamu alikuwa na uhusiano na Yesu mpaka sema Raboni, yani Rabi, mwalimu, mwalimu wangu. Haleluya. Kuna mzee mmoja unaenda hata leo ananiangalia, yuko kule Uingereza, anaitwa Mzee Singo. Anafanya kazi nyingine lakini alikuwa mwalimu kule Mbeya wapi kama sijakosea. Mpaka leo wanamtambua Mwalimu Singo, Mwalimu Singo. Anafanya kazi nyingine lakini bado anatambulika kama mwalimu. Ina maana wale wanaomuona wanamuona mwalimu wao. Na wengine waiga mwalimu mpaka kesho. Nyerere si ndio hivyo hivyo? Amekuwa rais lakini bado Mwalimu Nyerere. Hapa inaonekana jinsi alivyobeba uhusika wa ile kazi. Yesu wa kwako ni kweli ni Yesu wangu, lakini anakutendea kana kwamba we ni peke yako dunia nzima. Mchungaji atakuombea, mzee wa kanisa atakuombea, lakini nikwambie kuna saa itafika hao wote hutawapata. Utapiga simu ya pasta, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, au inapiga mpaka inakata. Mwisho unaingiwa na hasira, na shetani akishajua kwamba wewe ni tegemezi kiimani, atakupa pressure. Ile umepiga simu tatu hazisikiki, shetani anachukua kigoda chake, anakuja anakaa karibu na wewe, anakwambia umekufa, umekwisha. Ona hata simu hawafanya nini? Hawapokei. Na si unasikia hicho kitu kinapanda kwenye shingo, ndio unakabwa. Mwisho unaishia tu, mapenzi yako yatimie, nikifa nifie katika mkono wako. Yaani kwenye kifo unakubali kwamba atakusikia ufie kwenye mkono wako, lakini kwenye kupona huamini anaweza kukusikia na ukapona. Unajua kuna maneno Yesu ameyatamka hapo wakati anaongea na Mariamu, tuyachukue. Anasema bado sijapaa Kwa Baba. Hebu yasome kabisa ndugu yangu.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Ndiyo. Usinishike.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Umesoma Luka au nini? Ni Yohana hiyo eh?
Yohana.
Okay, endelea tu.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Hiyo. Haleluya. Rudia tena. Hapo hapo ninapaa.
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Ninapaa kwenda kwa Baba.
naye ni Baba yenu.
Naye ni Baba. Stop hapo. Unapoingia kwenye maombi, unamuomba Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo au unamuomba Mungu Baba yako? Hata wakati wa kuomba ile sala ya Bwana akasema mnaposali salini hivi, Baba. Unajua Yesu alihitaji atutoe upofu fulani ambao bado tunao. Hadi leo kuna mtu anapiga magoti. Ile habari ya kusema kwa jina la Yesu, elewa maana yake ni nini. Kwa jina la Yesu haina maana ya kwamba ni kama ka uchawi fulani kakupitishia. Maana yake ni kwamba ninaomba yote haya kama vile ungelimpatia Yesu Kristo akuombavyo, ndivyo unavyonipatia na mimi pia. Kwa kuwa amenikomboa, haki yake ni haki yangu. Napitia kwenye mgongo wake. Kwa hiyo mimi ni mwana kama yeye alivyo mwana. Naweka nukta hapo, maana kuna akili hapa huenda inanitazama inasema, mchungaji, huo ni kama umekufuru. Biblia imesema naenda kwa baba yangu ambaye ni baba. Kwa taarifa yako, Yesu ni kaka yako mkubwa. Amekutangulia kule. Unajua kwa nini shetani anakuogopa? Ni kwa sababu ya kaka yako. Mimi wakati nasoma primary, pamoja na utundu wangu wote, kiburi changu kilikuwa kwa kaka yetu wa baba mkubwa, alikuwa darasa la 7. Huyo kaka yetu alikuwa ni hatari. Kwa hiyo ukinizidi, nakwambia umenipiga eh. Naambia kaka. Na kaka yetu alikuwa na tabia ambayo sio nzuri sana. Ukishamsimulia fulani amenipiga hivi na hivi, anakwambia subiri, saa ya pumziko. Ile saa ya pumziko, kale kajamaa ambao kalikupiga kanakamatwa, kanaletwa pale. Na unajua maovu yote yanafanyikia chooni. Maana huku walimu watafanya nini? Watawaona. Kwa hiyo kajamaa kanaletwa pale. Umempiga mdogo wangu. Ah, mimi sio alinifanyia hivi na hivi. Sasa mimi ndio naambiwa hapo na kaka sasa. Mpige. Kwa hiyo unapiga sio kwa sababu unamuweza. Kwa sababu kaka amekwambia fanya nini? Mpige. Na kajamaa kuna saka nakupiga jicho fulani kama vile kakako akiondoka nitakushughulikia. Na unamwambia kaka ameniangalia vibaya, anasema utafanya nini? Kwa nini shetani anakimbia? Ni kwa sababu ukimtaja Yesu anamjua. Wakati wanafunzi wa Yesu wametumwa wakaambiwa nendeni mkatoe pepo, wale 70 wale. Kwa mara ya kwanza walikuwa hawajawahi kukemea pepo, akaondoka. Jamaa kufika ile wanakuta watu wenye pepo wakiwakemea pepo wanakimbia, pepo wanashangaa, wako 70 wote wanashangaa, wakajikuta kila mmoja anashangaa, wakarudi na hiyo furaha. Ni furaha. I say leo kazi ya leo ilikuwa tamu. Yaani ukisema tu kwa jina la Yesu wanakimbia. Wakamfuata Yesu, Yesu wewe, umetupa kitu kizuri bwana. Yesu anambia nini? Leo pepo wamekiona. Kwa jina lako wanafanya nini? Yesu akamwambia msifurahi kwa hiyo. Hiyo sio kitu cha kupa furaha. Kwa nini? Cha msingi furahini majina yenu yameandikwa huko. Hawajakaa sawa, akaongeza akasema, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Sentence lazima uiconnect na hii story ndipo utaielewa. Umeme unaotajwa hapa sio huu, ni radi. Radi inapiga imepotea. Yesu anawaambia hivi, huyu jamaa anawakimbia sio kwa sababu nyie nguvu, msije mkawa na kiburi, ni kwa sababu mmetumia jina langu. Mimi nilimpa kipigo huko tunakotokea, nyie hampajui, tumetoka naye mbali huyu.
Na huko tulipopigana huko, kipigo nilichompa, spidi aliyotoka nayo kama umeme. Kwa hiyo akinisikia tu anaelewa mapigo yangu, ndio maana anakimbia. Watoto wadogo wananisikiliza na watu wazee wanasikiliza. Kuna saa utaumwa, mimi sielewi, lakini kila mmoja hapa hakuna ambaye ana uhakika wa afya yake kesho isipokuwa Yesu Kristo pekee. Ikatokea uko mahututi, unasikia kila kitu lakini huwezi kuongea. Acha hofu, taja Yesu ndani ya moyo. Sio lazima umtamke wapi? Mdomoni. Kutaja ndani ya moyo kunaondoa nguvu mbaya. Niwape hiki kisa ambacho ni uzoefu wangu, naendelea kujifunza kila kukicha. Tulikuwa tunamhudumia mgonjwa ambaye alikuwa anakaribia kufa. Mambo yalikuwa ni mabaya kabisa. Lakini unamuona hawezi kuongea, lakini anaelewa kila kitu. Na sijui wakati ule alikuwa anapambana na kitu gani. Nakumbuka daktari kati ya madokta ambao alikuwa anamhudumia alikuwa ni mzee wa kanisa. Na akaniambia, "Pastor, tumsaidie huyu mtu vizuri kabisa." Tukafika pale. Kwa kawaida, wazee wa kanisa, hii ni ya kwenu. Kwa kawaida, mgonjwa ambaye yuko mahututi, hata kama ana dakika chache, usijidanganye. Cha mwisho kabisa kupotea ni ubongo. Kwa hiyo kuna vitu anasikia ila hawezi kuongea. Acheni stori zenu pale. Mgonjwa yuko mahututi, yuko hapo, watu wako pembeni, wanapiga stori za kukatisha tamaa. Jamani. Kwa kweli dunia chungu, dunia chungu. Mnammaliza haraka. Hawezi kujibu lakini anafanya nini? Anasikia. Basi kila mmoja alikuwa anaongea kwa zamu, anaongea kwa zamu, anaongea kwa zamu. Sasa wakati wenzangu wanaongea, mimi nilikuwa na mstadi uso, nione kwamba hivi anaelewa. Nikagundua anapambana na kitu fulani dakika zile za mwisho. Nikatumia staili ambayo huwa tunauliza maswali na kumuonyesha mgonjwa, kama unanisikia nyoosha, chezesha mguu au fanya hivi. Hakuna kiungo ambacho kinacheza. Lakini nikamwambia kama unanisikia onyesha tabasamu kwa mbali. Akaonyesha kidogo kwa mbali. Nikamwambia huenda unaona vitisho mbele yako, na kama anachosema ni kweli, jaribu kuchezesha mdomo. Akachezesha kidogo. Nikajua ni kweli kuna vitisho anaviona. Nikamwambia sasa, dhambi zako zote zilifutwa msalabani, uwe ulizitaja au hukuzitaja, maadamu sasa hivi unaamini zimefutwa. Je, unaliamini hilo? Tikisa mdomo kidogo. Akachezesha mdomo kidogo kwamba ameamini. Nikamwambia kuanzia sasa kwenye kitanda chako unazungukwa na malaika watakatifu. Ikiwa Bwana anahitaji kukuponya atakuinua, lakini ikiwa muda wako umekwisha, uko upande wa Bwana. Je, unawaona malaika sasa? Ikiwa ndio, tikisa mdomo. Akatikisa mdomo. Baada ya hapo nikaanza kumuona anatabasamu. Furaha ikamjaa. Akapata nguvu za dakika kama 5, akaweza kuongea. Na alichoongea alikuwa anawahusia watoto wake. Akawaambia, mimi nimemaliza mwendo vizuri, kazi kwenu. Tunanyanyuka tunaondoka. Nakumbuka mzee wa kanisa yule daktari ananiambia, mchungaji, Bwana ametenda muujiza, huyu mgonjwa tunamruhusu. Nikamwambia sikiliza, mgonjwa amepewa dakika za kuongea na watu wake. Bwana ameona huyu anaondoka salama, akimrudisha tena huenda akapotea milele. Pastor, lakini mbona ameongea? Nikamwambia tuondoke eneo la tukio. Kufika jioni mgonjwa amelala. Sasa wananisimulia, mimi sikuwepo. Wananisimulia, anasema pastor, mpaka analala usingizi wa mauti, tabasamu limejaa usoni. Wengine hapo saa za kuondoka ikifika, hao wanakuja hao akina nani? Wengine mpaka wanafungwa na miguu.
Jana amekufa pasta mmoja wa Baptist, nikikumbuka jina lake, ana ministry yake inaitwa This Life Perspective kama sijakosea. Ni mzee ambaye huwa anapenda kumsikiliza sana mahubiri yake. Yuko smart. Yule mzee yuko vizuri, mahubiri yake mengi nilikuwa nasikiliza. Amekufa jana. Anasimulia mtoto wake, anasema ni kama tu amelala. Na yule bwana, si mnaelewa, mnajua kwamba Yesu ana watu kila mahali, eh? Yule jamaa alikuwa mcha Mungu. Siwezi kumuongelea roho yake, lakini kwa nje alikuwa mcha Mungu. Ni kati ya wachungaji wachache Marekani ambao walisimamia ukweli bila kujali serikali inasema nini. Wachache sana. Mzee miaka 90 na kitu. Kwa nini nimesema hivi? Kuna watu wanamtafuta Yesu time za mwisho mwisho. Sikukatishi tamaa, maana huenda kuna mtu ananisikiliza yupo kwenye kitanda chake unanisikiliza. Ukipata nafasi ya kumpata Yesu mwishoni ni neema. Wengine huwa hawapati. Watu wengine hawapati. Nikuulize, we piga picha, upo kwenye basi unasafiri. Bomu likategwa na likalipuka dakika hiyo hiyo, likasambaratisha basi zima. Una muda wa kuongea na Yesu hapo? Hakuna. Ukiona mtu amepata nafasi ya kuongea na Yesu mpaka mwisho, hiyo ni neema, hawapati wote. Wewe unanisikiliza leo, nakupa ushauri wa bure. Yesu wako mkumbatie akiwa mzima. Haleluya. Yesu akaanza kutokea watu baada ya hapo. Baada ya hapo sitataja wote, lakini nikutajie tu haraka haraka alafu tuje leo anatokeaje kwa watu. Alimtokea Mariamu kama nilivyosema. Mara ya pili akatokea wanawake walipokuwa wanakuja kwenye kaburi. Mara ya tatu akamtokea mtu anaitwa Cleopas akiwa na wanafunzi wengine wanakwenda Emmaus. Si mnakumbuka ile story wakamsema Yesu kumbe yuko hapo hapo. Hakuna kitu kibaya kama hicho, unamsengenya mtu alafu yuko hapo. Na mnakumbuka kwenye hiki kisa cha Emmaus, Yesu alipoingia ndani nao pia walimtambua kwa staili ya maombi. Alipomega mkate wakashtuka, mbona kama anaomba kama yeye? Ndio wakajua ndio yeye huyu. Lakini akamtokea Petro Yerusalemu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni. Akaja tena kuwatokea wanafunzi 11 wakiwa Yerusalemu. Akaja kutokea wanafunzi wengine 10. Thomas hakuwepo. Si mnamkumbuka Thomas? Jamaa akaja alivyosimulia akamwambia, mnanidanganya. Anasema huu ni mzimu. Mmetokewa na mzimu, mnakaa na mzimu hapa ndani. Yesu akamwambia hapana, ni mimi. Tomasi akamwambia Yesu, mimi hata waniambieje siamini mpaka nifanye nini? Akaambiwa haya, shika. Jamaa akashika kweli, akasema walimchoma mkuki hapa. Na unajua Yesu alisema pale, akasema roho haina mifupa kama nilionayo Tomasi, nishike. Ndume ikaminya mpaka ubavu. Kweli mfupa huo, hiyo sio roho. Ndipo akaamini. Akaanza kuwatokea na wengine wengi. Lakini alipomtokea Paulo pale barabarani, kama nakumbuka ile tukio, sio kwamba Yesu alishuka. Yesu alipopaa kwenda, Biblia inasema mtamuona akija kwa jinsi hiyo hiyo. Kwa hiyo baada ya Yesu kupaa, hashuki tena kukutana na watu, ila watu ndio wanavutwa kukutana naye. Kama umenielewa sema amina, kama hujaelewa sema rudia. Yametokea makundi mangapi? Leo hii ukimuomba Yesu, sio kwamba anashuka hapa. Ahadi iko pale pale. Atakuja mara ya pili kuwachukua watu wote waliompokea, na wengine wanapokea adhabu yao. Lakini leo hii kama ana mpango na wewe, wewe ndiye unayevutwa ukutane naye. Unaweza ukanitazama useme, sasa pastor, alipomtokea pale Paulo barabarani ilikuwa kuwaje? Stop, usikilize hapa. Nenda ukasome hii story vizuri baadaye, wakati Paulo anamuelezea Feliki hadithi ya iliyotokea. Akamwambia, hivyo basi sikuona sababu ya kuto kuyafuata yale maono. Kwa hiyo kumbe alikuwa ni maono. Kwa hiyo ukasikia mtu ameshukiwa na Yesu chumbani kwake, anakuambia Yesu amekuja chumbani kwangu. Yalikuwa ni maono. Nyie wa Sabato mlioko hapa, si mnamfahamu Ellen White?
Ukisoma katika maono yake, si alipelekwa mpaka juu, wakakutana naye huko juu. Hashuki. Ila leo yupo katikati yetu kwa staili tusioijua. Fungua kitabu cha Mathayo ili isije ikawa na wewe umekutana naye mahali alafu huna habari. Mathayo sura 25. 25, 25. Kuna siku atakuja, na ambayo tunaisoma katika Mathayo 25 fungu la 32, ni yeye mwenyewe anasimulia staili yake ambayo mpaka leo anatokea watu kwa staili yake. Yeye mwenyewe anasimulia kwa sababu ni staili ya Yesu, tuiamini. Anasimulia siku ya mwisho atakavyokuja sasa.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio. Ndio.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Endelea.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Ndio. Aha.
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia.
Ndio. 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 Naam. Endelea.
Ndipo wenye haki watakapomjibu
Wenye haki ndipo watakapomjibu wakisema, Bwana,
wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa
lini tulikuona una njaa tukakulisha?
tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
Naam.
Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
Ndio. Lini? Ndio.
Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?
Ndio. Ndio.
Na mfalme atajibu akiwaambia, amini na kutendea mmoja wapo zangu walio wadogo, mulinitendea mimi.
Mfalme atajibu Naam. Ishia. Niangalie. Yesu anasimulia story hiyo mwenyewe. Anasema hiyo siku ikifika atawabagua mataifa kama mchungaji anavyobagua kondoo na nini. Sijana niliwapa tu mfano hapa, ngambia ni mfano wangu tu ninawaza kwamba huko pale mbinguni majina yanatajwa. Fulani ulikuwa muuaji wewe, unasema ah, mimi. Yesu, soma vizuri hilo jina, labda umekosea. Biblia leo inatuambia kwamba hiyo siku ikifika anawabagua. Alafu anapobagua anatumia lugha ya picha. Ni kana kwamba tu anasema wewe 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 upande huu. Wewe wewe upande huu. Ile siku ikifika, si unajua dunia yote wanafufuliwa eh? Waovu na ile ya mwisho ile kabisa hii. Wote. Kwa hiyo wanabaguliwa. Sasa ndugu yangu uliyoko hapa, usitafute kusomewa kitabu cha hukumu. Ukijikuta tu we, ukimwona tu Yesu amekaa pale mbele, anza kuangalia mkono wa kushoto ni upi, wa kulia ni upi. Alafu ukiona anakwambia wewe wewe huku, elewa kwako ni wapi. Ni kama vile ukifufuliwa kwenye ule ule, uwe ni wa kwanza wa pili, maana hutajua. Ile ikatoka tumefuka pop, unasikia ule mji tuuteke. Jua wewe ni kundi la waovu. Yaani usije ukaanza kutafuta kwamba mbingu iko wapi. Elewa kabisa wewe ni muovu. Lakini ile unatoka kaburini pap, unasikia huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja. Wewe jua unaenda. Rahisi namna hiyo. Sasa ukiona tu Yesu anasema wewe wewe, alafu nimewambia tulivyo wabishi. Unaweza ukashangaa Yesu anataja mtu alafu anajificha nyuma ya mwenzake. Mpaka Yesu akwambie chuma hapo. Upande huu.
Anavyowabagua hawa wa upande wa kulia, anawataja kwa sifa. Anasema ninyi, kuna siku mimi nilifungwa mkaja kwenye gereza. Na wenyeji jamaa wanashangaa, maana hawajawahi kumuona Yesu yuko gerezani. Halafu anawaambia kuna siku mimi nilikuwa nina njaa, lakini fulani wewe ulinipa chakula wewe. Ili ujue ni wenye haki kweli kweli. Unajua ingekuwa ni watu ambao sio wenye haki, wangesema kiukweli sikuwahi kumpa chakula, ila itakuwa amefananisha, lakini ngoja nipoteze ili nipone. Watu ni nyamaze hivyo hivyo, maana sasa jamani imeniangukia pazuri. Kwa ngoja ninyamaze tena, ngoja. Si mnakumbuka ile style ya kushika kidole? Hii kizazi hakijui jamani. Timu ya shule yenu wakati inacheza mpira, si mnafanya hivi ili goli lisifanye nini? Au umemkosea mzazi wako ndio amerudi ili asikumbuke. Unakazana kabisa, maana umevunja mayai ya mama hapo. Unamwona anaelekea kwenye kabati, ndipo unakazana kabisa. Sasa ingekuwa wakati huo sasa Yesu anakutaja eti ulienda gerezani, ukikumbuka hujawahi kumuona, unasema Yesu kachanganya mafaili. Ila kwa vile naangukia upande wanaoenda mbinguni, ngoja ninyamaze hivyo hivyo. Alafu nakuta Yesu ndo anakuja sasa kukagua kundi lake lile la, inabidi ushike kidole kwamba asije akanishtukia. Lakini jamani, wenye haki kiasi kwamba hawataki kona. Wakamwahi Yesu pale pale, akamwambia Bwana, tunahisi umechanganya, sio mimi. Maana kwenye kumbukumbu zangu hii sura ambayo naiona leo hapa sijawahi kuiona duniani. Leo ni mara ya wapi mimi nimekutana na wewe nikakupa nguo? Kana kwamba anasema kama ni haki itendeke, kama ni wa moto tukaungue na wenzetu. Hatutaki upendeleo hapa, ni haki bini haki. Ndipo Yesu anasema sasa ngoja niwakumbushe. Mimi nilikatiza kwenye mitaa yenu kwa sura ya ombaomba. Mimi nilikatiza mitaa yenu kama babu mzee mwenye shida ya chakula. Kuna wakati mimi nilifungwa mpaka gerezani, sio mimi halisi, ila hao watu hao. Kuna mtu alifungwa, ilikuwa ni mimi yule, ila hukujua. Kisha anasema kwa kadri mlivyowatendea hao ndugu, mmenitendea. Napokwenda kumalizia, nataka kila mmoja aliyeko hapa ajitafakari maisha yake. Mara ngapi Bwana ametuletea watu lakini tukashindwa kujua ni yeye huyo amekuja. Huenda wengine mai kuona hiki kisa kwa sababu kimetokea halisi. Mchungaji mmoja kwa wachungaji wa makanisa ambao wanamiliki makanisa yao binafsi, si mnanielewa nikisema hivyo eh? Kule nchini Marekani ana kanisa kubwa la zaidi ya watu 3,000 wanahudhuria ibada moja, na kanisa lake wanafundisha sana upendo. Huyu mchungaji siku moja akamwambia mzee wake wa kanisa, mimi leo sitaweza kuhubiri, kwa hiyo andaa somo. Watu wamejaa kanisani. Aliyehubiri siku hiyo ambaye ameendelea kuhubiri alikuwa ni mzee wa kanisa. Sasa mchungaji akaenda akavaa maski. Ile maski ilikuwa ni ya babu mzee. Akachukua na koti ambayo limechafuka, limechoka, akachukua na kafimbo, akatembea mpaka pale kwenye kanisa lake wakati waumini wanaingia. Yeye ndio mwenye kanisa, tuko sawa sawa hapo eh? Ambapo angekuja na suti, oh pastor, pastor, angepewa siti za, akaja pale ametulia, anachechemea, amechafuka, ana mabandeji huku huku, alafu amechafuka kweli kweli. Akamwambia jamani, nimekuja kusali. Watu wanatafuta kiti cha kumweka mtu mchafu. Wakaangalia mabenchi yao ni mazuri na nini. Mmoja huenda akatoa pendekezo, kalete kiti cha plastiki. Wakaweka kiti pale, akasema jamani, sisikii vizuri, natamani nikasikilize, nikae angalau wapi? Mbele. Maana sasa mmeweka kule nyuma kabisa. Kule mbele wanaogopa kumweka kwa sababu kuna kamera zinamulika, wanaruka live. Akakazana, nipelekeni mbele jamani, kasikilize. Kuna speaker ziko hapo, utasikia vizuri sana. Akakaa kaka, baadaye yule babu akanyanyuka kwenye kile kiti alichopewa, akaamua kutembea kwa nguvu kuelekea wapi? Akaanza kuzuiliwa na mashemasi. Akaleta fujo kabisa, anataka kwenda mbele. Mashemasi wanamzuia. Kwa hiyo kanisa likawa kwenye taharuki kwamba huyu mzee Tunamuona kama alikuwa mnyonge mnyonge, kumbe ana nguvu hivi. Mzee gani huyu? Mzee akaweka mkono wake hapa, akavua ile maski, kuitoa mchungaji wao. Yule yule aliyewaambia wapendeni watu wote. Niambie wewe ndio mzee wa kanisa unahubiri siku hiyo, unafanya? Kwa nini nasema hivi? Sio mara zote Mungu atatufunulia tukatambua hawa watu ambao wanakuja kwetu wamekuja wakiwa na malaika wanaowalinda. Lakini tendo jema lolote unalomtendea mhitaji, umemtendea Yesu. Haleluya. Tendo baya lolote unalomtendea mhitaji, umemtendea Yesu. Naomba msimame. Unisikilize vizuri. Ni mara ngapi ukijitathmini mwenyewe umetenda yasiyofaa kwa watu? Jitafakari wewe mwenyewe. Mara ngapi? Ni mara ngapi umemtendea Yesu isivyofaa kupitia watu? Tafakari. Baada ya tafakari hii, ninakuachia dakika chache za kufumba macho. Omba msamaha. Na baada ya hapo, mwambie Yesu, nipe moyo wa kukuhudumia kupitia watu nitakaokutana nao. Na baada ya hapo, hayo maombi ya moyoni ukimaliza, nitaingia kwenye maombi maalum ya kuomba Bwana atuondolee laana ambayo ni matokeo ya kutowatendea vyema watu wenye mahitaji yetu. Kuna laana tunazibeba kwa sababu hizo. Tutaomba ombi leo, Bwana tuondolee laana hizo, lakini baada ya hapa tuchukue hatua ya kubadilika. Fumba macho, omba moyoni. Omba msamaha kwa yote uliofanya yasiyofaa kwa watu. Hata wale wanaofuatilia online, omba toba sasa. Omba toba. Omba toba. Baadhi ya laana ambazo zimekuandama ni matokeo ya jinsi ambavyo ulitendea watu wengine mambo yasiyofaa, hasa wahitaji. Omba toba. Omba toba. Na mwingine huenda sasa hivi ulipofumba macho yako, Bwana anakupitishia ile picha ya tukio. Omba toba. Iwe ni mlemavu uliyemfanyia au mtu wa kawaida ambaye alikuwa na changamoto, ukatenda jambo ambalo halifai kwake, omba toba. Ndani ya moyo wako, jirani yako asisikie, omba toba. Baba yetu, tumesimama mbele yako kwa ajili ya toba. Tunakiri tulishindwa kutambua ya kwamba kwa kadri tunavyowatendea wengine tumekutendea wewe. Leo umetufunua macho. Kwa kadri tunavyowatendea watu tumekutendea wewe. Kumbe tunapoenda magerezani kuangalia watu tumekutazama wewe. Tusisubirie kwamba eti tukuone umetokea hapa na mwanga mkubwa. La, kumbe umetupatia mitihani ya watu. Kumbe tulipokuwa tumeenda hospitali na kuangalia wagonjwa na kuwapa pole, kumbe tulikupa pole wewe. Kumbe tulipotoa nguo kwa wahitaji ambao wana shida ya nguo, kumbe tulikupa wewe. Na kumbe tulipoacha, tukaacha kusaidia, tukatenda ukatili, kumbe tulikutendea wewe.
Leo umetufumbua macho, tunaomba msamaha. Baba, inawezekana hata mwingine ambaye ananitazama ni kiongozi wa shirika fulani, Mungu amempatia madaraka, cheo, kuna wafanyakazi wako chini yake kulingana na mazingira, lakini hata wafanyakazi katika lile shirika, kampuni au mahali popote aliwafanyia isivyofaa, na mtoto wako anatubu, sikia kilio chake. Maana huenda kuna baadhi ya laana na mikosi imempata kama matokeo ya mambo kama haya. Nami nikiwa nimesimama mbele, kanisa zima lilikuwa limesimama na mamia ya watu wakiangalia mtandaoni, ninaomba ukaondoe laana hizo, ukalete baraka. Kwa vile leo tumetubu mbele yako, tusamehe. Tumekutendea isivyofaa. Tulidhani tunawatendea watu, kumbe tunakutendea wewe, tusamehe. Ondoa laana na mikosi yote ambayo ni matokeo ya mambo hayo, utusafishe kwa damu ya Yesu, tuanze ukurasa mpya. Ninakutukuza maana umesikia. Ninakutukuza maana umetuosha. Ninakutukuza maana mikosi umeiondoa. Tufundishe tusirudie makosa hayo tena, tutembee katika njia yako. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa wote, na huenda kuna mtu amepitia ugonjwa ambao moja ya sababu ambayo inafanya usiondoke ni laana kama hizo. Baada ya kumsamehe, baada ya kuondoa laana, ukamponye ugonjwa wake, ukabariki biashara yake, ukabariki familia yake, ukabariki watoto wake. Baba, ninakuomba sasa kwa wale ambao kesho wanakwenda kubatizwa, ukawabariki. Kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Wakati watu wote wamefumba macho yao, ikiwa upo katikati yetu unasema, mchungaji, mimi ni kati ya wale ambao kesho wanabatizwa, nyoosha mkono wako mahali ulipo, nyoosha tu mkono wako. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Hata kama jina lako halijaandikwa, lakini unatamani kubatizwa, na we nyoosha mkono, nyoosha mkono. Unatamani kubatizwa, nyoosha mkono mahali ulipo, nyoosha mkono. Bwana akubariki sana, nyoosha mkono wako. Baba, mikono hiyo ikakutane na mkono wako, ukawapatie baraka na ulinzi, wawe salama katika mikono yako, maana kwako kuna ulinzi. Shusha mkono wako sasa. Yesu, asante. Kila aliyekuja kwenye mkutano huu, kila aliyetoa fedha yake kwa ajili ya kununua vitabu, ukambariki. Lakini ikiwa kuna ambaye anataka kutoa fedha leo kwa ajili ya kununua vitabu vya kugawa kwa watu, kama tutakavyokwenda kugawa leo saa 10, Baba, huyo mtu mguse aweze kutoa hiyo fedha, vitabu vinunuliwe, watu wakapewe bure. Ninakutukuza maana umetutendea miujiza. Kila aliyefika hapa ambaye ni mgonjwa aondoke akiwa amepona. Asante, maana unatuleta tena kusikia maneno yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.